No.
Baba, kule chini mtaa kwa Mapemba kuna watu wawili, mmoja amekufa.
Ndio. Ndio. Mida hii.
Sasa hivi twende.
Sasa hivi.
Maumivu yamezidi au kwa sababu hali yangu, wanapandikiza chuki nisifanikiwe ndugu zangu. Siwaoni marafiki sasa wamekuwa maadui kwangu. Mimi nilikuwa
Shikamoo kaka.
Marahaba, vipi tena mbona kuche kuche kwenye milango hiyo?
Naenda hapo ni kwa tatu tu mara moja afu narudi.
Alafu unajua wewe hizo tiketi unazoniletea wewe hizo. Kwanza utulie nyumbani, unaona? Yaani mazingira machafu. Kamba hiyo hapo hiyo, kamba nyeupe kabisa. Vipensi vyangu umefua.
Sijakuwa maji yamekata. Bomba ni
Alafu rafiki yangu unajua wewe. Kwani nikwambie kitu kimoja. Mimi ndo nisharudi hapa. Sawa? Hayo mambo yako unaniletea hayo. Wewe nengeneka, sawa? Uko mtaani wakutie mimba, uletee tumbo hapo sio na baba. Na kuchinja. Huwezi amini. Na kufanya nini?
chini.
Na kuchinja. Umeelewa? Alafu hiyo nyama yako nakaa hapo sebleni hapo na kombe langu kubwa la maji. Natafuna nyama yako kuna kunywa maji.
Mimi.
Wewe huyo kumbe nani? Kama unabisha niletee mtumbo wako afu uone. Mshamba. Sema nini? Mimi nakukubali, unajua mdogo wangu muda mwingine unajua kutokana na pisikali. Nimekutana na mjinga mmoja hapa nyuma hapa. Umeona? Kaniletea miausho, mimi nikaleta misede bread. Umeelewa? Nimechukua tambo lake ile hapa ile. Ili tambo. Sema mimi nabaki na umo. Umeona hichi kinini wenyewe wanakiita kinaniliu, kimobiteli nini, kiswaswadu wanakiita, umeona kilimonti. Unaona? Kwa sababu hiki ukikaa kwenye TV, hata kama TV ina remote, ukibadilisha hapa chaneli inabadilishika, umeelewa? Kwa mimi nitaishi humo. Ila sasa wewe ili dude, ili screen ili. Sawa? Ili nakupa wewe utumie uishi nalo humo. Sasa na wewe nakupa, na wewe nenda katoe huko nje. Ili unatumia vizuri. Sawa? Ili tambo mimi silitaki, mimi nabaki na humo. Kutokana vipi ili inanisaidia kwenye mambo ya tochitochi nini na kila kitu. Umeelewa? Sasa ili wewe nengeneka nalo mtandaoni huko. Utanena bonge mwenye kitambi. Akudanganya akutie mimba, afu niletee mzigo hapa.
Asante kaka.
Hilo dude hilo. Hiyo utatumia hiyo. Utaishi nayo wenyewe tunasema. Mimi acha nibaki na humo. Sasa hizo line hizo utazinaniliwa utazitupa, usije kukusumbua. Umeelewa? Sema nini? Sikiliza basi kwanza. Ongea na Tatu bwana. Mwambie bwana blaza nauliza vipi na nilio ombi lake. Mbona nipaga wishi yule mtoto yule rafiki yangu yule.
Kumbe na wewe umekwama, umelambwa.
Mtoto sijui kaniroga. Unaona sente na nilio mwanangu zigo lile nyuma. Mtoto kafungishia nakwambia sio mchezo kama nguo chafu kwenye roba.
Eh?
Wangozi amini. Sema nini?
Eh.
Sichelewe kurudi.
Ah, mimi sielewi, narudi.
Wewe jichekeshe tu. Nitakuchinja.
Tap tap screen.
maumivu yamezidi au kwa sababu hali yangu, wanapandikiza chuki nisifanikiwe ndugu zangu.
Siwezi jamani, Maluta jamani,
Siwaoni marafiki sasa wamekuwa maadui kwangu.
Maluta baba, Maluta jamani.
Mimi nilikuwa mzima, wameiharibu picha yangu. Maumivu, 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 maumivu,
Nini tena?
Mugisha, msiba ushatokea tayari.
Aliyekufa ameshakufa tayari, umeelewa? Mambo yameshatokea tayari, yameisha. Alafu ujue kaka, msiba upo nyumbani kwangu mimi. Umenielewa? Hatuwezi kupeleka msiba kule kwa sababu tuna mpango wetu wa kuuza ile nyumba. Tutakosa mteja tukipeleka pale msiba. Unaona kila siku siku za misiba. Umenielewa? Kwa hiyo toka hapa nenda kawaambie watu wakienda makaburini saa 7 hawarudi nyumbani, hamna matanga. Umenielewa?
Sasa sikiliza. Mpenda, hebu kuwa na huruma kidogo. Si tuache leo walale, afu kesho asubuhi wote tunawatimua. Leo tuache walale.
Wewe Mugisha, msiba ujue uko kwangu. Ungetaka msiba wa kulala ungekaa nao kwako, umenielewa? Umeleta kwa makusudi, unataka kunikomoa nini? Unataka kunikomoa? Sasa sikiliza, unanijua vizuri. Nitatimua kabla msiba hujaisha, afu naenda kuzika mwenyewe. Umenielewa? Sitaki matanga. Umenielewa?
Basi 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 sister, nimeshakuelewa. Mimi nitaongea nao. Kila kitu nitakiweka sawa na watu wataondoka. Lakini sasa sura yako basi ikunjue kunjue kidogo.
Msiba ndio umetokea hivyo kaka.
Twende. Pole pole.
Maumivu yamezidi au kwa sababu hali yangu, wanapandikiza chuki nisifanikiwe ndugu zangu. Siwaoni marafiki sasa wamekuwa maadui kwangu. Mimi nilikuwa mzima, wameharibu future yangu.
Lazima naondoka, nishachoka kukaa na mwanaume kama yeye. Mwanaume gani ambaye usikii?
Wada, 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 sikiza.
Niache, niache, unanisukuma sukuma nini, niache.
Wada, mke wangu, unakwenda wapi? Hebu naomba tuyamalize haya.
Uyamaliza na nani? Maliza na wewe malaya wako, uyamaliza na mimi ili iweje? Wewe si una kazi ya kuingiza wanawake? Sasa maliza na wewe malaya wako. Mwanaume gani wewe ambao haukai ukatulia na mkeo? Kila siku unaita wanawake ndani, ndio nini hivyo?
Sasa huko ni kunikosea adabu.
Mimi na wewe nani anaongozea adabu mwenzie? Kila siku una kazi ya kuingiza wanawake ndani na nimeshakukataza hiyo tabia. Hakati kabisa unajua una mke, sasa kaa na malaya zako, mimi naondoka nyumbani.
Wada, wada.
Niache mwanaume gani ambao usikii wewe lakini kila siku mimi sitaki wanawake humu ndani lakini haunisikii.
Jirani, jirani, jirani. Jamani, acheni zogo. Mimi toka huko nikotoka nawasikia mnaongea. Kwa nini msiamalize shemeji? Mbona mnaongea mambo kama watoto wadogo?
Shemeji, umwambie huyu mwanaume ni malaya, anaingiza wanawake humu ndani. Kweli mtu na mke anaweza kaingiza malaya humu ndani? Eh?
Ni kweli, lakini usimwage mchele kwenye kuku wengi. Nyi wote watu wazima, hayo mambo ya kuyamaliza tu. Mbona madogo tu hayo, eh?
Tatizo huyu ni malaya. Sasa mimi naondoka, baki na malaya wenzio humu ndani. Nini? Afu mwanaume kila siku nakwambia sitaki mambo yake, unashindwa kunielewa.
Mnisikilize basi jamani, eh? Mi hapa nawachanisha bado tena mnagombana, eh? Nyi wote si watu wazima, mnaweza mkanisikiliza jamani, eh? Myamalize basi.
Wapi tena shoga unajua hii?
Mbona kama uko sawa hivi?
Ashukuriwe Mungu nimepata hata wa kuniuliza. Huenda hiki ninachokiwaza anaweza kunisaidia, kunishauri.
Haya, niambie kuna nini?
Si huyu mdogo wangu Tamara. Sasa hivi amekuwa na vijitabia vya ajabu ajabu kabisa yani.
Tabia gani?
Yaani ana majibu ya short short. Hivi ninavyokuambia, nimetoka kupangana naye sasa hivi. Kinachonichanganya zaidi, nimeshika simu yake. Anayechati naye kwenye ile simu. Uhakika sina, ila nahisi ni mwanaume.
Wewe tena kwa kuyaona wenzio, ya kwako weyaone.
Vivian huyu mdogo wangu
Akiwa mdogo wako ndo anachati na mabwana, una uhakika gani?
akija kupata shida sasa hivi, wa kulaumiwa ni mimi ambaye naishi naye. Hivi anapata mimba sasa hivi pale, nani anakuja kuangaliwa kama sio mimi? Maisha yenyewe sasa hivi tunayoishi, kama mimi tu dada yake, uzuri naishiwa kuambiwa huko mtaani, lakini mume wa kunioa Sijapata. Kwa nini?
Kwa hiyo ndo hivyo. Wewe mimi nipe kama dakika 4 hivi nakuja. Umeona bwana? Kwa hiyo kuna mteja mmoja anazungumza naye hapa. Sawa sawa, nimekuelewa. Wewe ndiye mteja ikague hiyo nyumba vizuri. Okay.
Kweli wewe dalali professional kabisa. Mwamba jau jau.
Ya.
Mwenye jau jau yako. Ah. Kwa hiyo huyu ni mteja mwingine.
Ya, kuna nyumba iko mtaa wa tatu hapa. Sawa, mwenyewe anauza milioni 100. Sijui umeelewa. Kwa kuna mteja pale yupo anataka kwenda kulipia hiyo nyumba.
Milioni 100.
Ya.
Yaani nakwambia hivi, mimi mwenyewe kwa kuwa na kakangu mwingine Mugisha.
Ndio.
Akifa tu mbona nimepata? Na ana nyumba kali kuliko ya yule kaka yangu. Yaani ile nyumba nahisi kwenye milioni 80, milioni 75. Ndio mwisho hapo. Yaani kama hutaki, yani hapo basi utaniachia nyumba yangu. Tena ikiwezekana kesho njoo ikague.
Kwa hiyo mama, wewe nyumba zako ni za ulisi.
Ndio mimi mwenyewe na nyumba, lakini hizo nyumba za kaka zangu, kaka wananipenda, wasema bwana sister, hati ndio hiyo ya kwako, she's my sister. Hati hiyo yako nitakataa. Kama hivyo safari ya kwenda Dubaga kaneta yeye. Nenda Dubenga, Dubanga. Shida nini? Fanya mambo haraka sana, mimi sina haraka.
Kwa hiyo hata ile ambayo unaenda kuiuza leo ni ya ulisi.
Ni kakangu. Lakini ndio wameniachia mimi mali zote. Nina hiari kuuza, kugawa, kuikaa, si kufanya chochote ninachokitaka.
Oh, sorry kidogo, sorry. Juma. Ah, subirini basi jamani kwanza. Nimekwambia hivi kuna mtu niko naye hapa. Msubirini basi jamani bwana. Ah, mbona hivyo bwana? Subirini basi. Mwambie asijali, mimi nakuja. Sorry kidogo. Umeona hapa? Hapa ndio yule Taita, boss mwenyewe. Ndio yule anataka kununua ile nyumba yako. Kwa hiyo huyu apendagi sana kelele kelele, fujo fujo. Na ndio maana unaona papo kimya. Umenielewa? Kwa hivyo naomba kwanza unikabidhi hiyo hati ili niende nizungumze naye na yeye ajilizishe. Alafu baada ya hapo
Nakusubiri hapa.
usisubiri hapo kwa sababu hapa kuna tatizo. Unaona nyumba kuna jamaa huyu umo anakamia ananidai. Sasa kiniona ataanza kusema kwamba sija kumalizana, sijui nini nini, unajua na hii hela bado sijapata. Umeelewa? Kwa hiyo wewe ukinipa hiyo document hiyo, wewe utaenda kunisubiri. Unaona hii njia tuliyopita hii? Pale kuna siku na nyumba haijapigwa rangi. Kwa hiyo nikukute pale, naona wakati mimi nazungumza na boss.
Wewe usijali. Unajua ni nini?
Ndio.
Mimi mwenyewe niko vizuri tu. Simu inaingia. Hello. Vipi? Aha, safari ninayo kabisa. Kwa hiyo usijali. Weka kila kitu sawa. Kwa hiyo leo jioni ndo unaondoka. Sawa, na ndio maana nimeshafanya maandalizi kila kitu hapa, tunachukua pesa yangu mapema sana. Wow. Thank you. Ujue nini? Najifunza kidogo. Ujue ukienda kule Dubenga kidogo unaweza kuambia how are you, ukashindwa kuongea. Kwa yes no no yes thank you, itabidi nijifunze hapa hapa.
Okay.
Okay.
Yeah.
Yenyewe kwa mara nyingi sibahatishi.
Hii yenyewe.
Umeona eh? Yeah.
Nitakunjia ndani bwana huko. Nitakunjia ndani.
Sawa.
Sasa wewe kama tulivyo nilivyokuambia. Kwa hiyo uende pale unisubirie. Mimi acha niingie nizungumze na Taita mwenyewe boss. Ila please naomba usije unaona miela mingi tena pale unaanza mambo ya ajabu ajabu ambayo kupanda panda mimi sitaki.
Sawa. Sasa okay, ufanye haraka. Unaona kwamba nataka kunywa chai hapa, mambo mengine Dubenga.
Ah, basi sawa. Basi wewe nenda unisubiri.
Fanya haraka.
Hamna shida. Utaenda sana mama Dubai. Na hili ndio jiji la Dar es Salaam. Yani inaitwa Boom Kuba, Bam Kube mjini. Anyway bwana.
Bwana tuache, anaonekana unanichanganya akili. Mimi nina jambo moja, shoga yangu. Mimi kuna mwanaume nimemwona nampenda. Yaani nampenda, yaani nampenda mpaka sielewi. Somo anakwambia afu unaanza kunicheka.
Wewe
Mimi huyu.
kupenda tena. Haya. Ni Chota huyu aliyependwa.
Sio bana.
Mandela.
Yaani wewe bwana wanaume zako mimi haya hakuna hata mmoja ninayempenda.
Sasa hakuna. Kama hao wawili hakuna nani?
Hilo ndo swali la kuniuliza. Yaani kuna kijana fulani handsome, yaani akikuangalia ana kifua fulani, yaani oh, naishiwa nguvu.
Mama. Aibu naona mimi. Wewe tena. Ukiachana na nao wajua mimi yani mwingine.
Sasa kuna ubaya gani? Kwao ndo umeona wanaume.
Huyo aliyempenda umemwambia kama unampenda?
Sijajua kwake, ila kwangu mimi yaani nampenda, yaani nikikwambia nampenda, yaani nampenda mpaka naogopa.
Sasa usipojua wewe unataka ajue nani?
Bwana mimi nimekwambia nampenda.
Yaani ngoja, umekuja kuniambia mimi ili nifanyaje sasa? Tumpende wote.
Unisaidie. Unajua mimi unaniuzi swala moja. Mimi nakueleza jambo langu, wewe unacheka. Kinachokuchekesha ni kitu gani?
Nacheka kwa sababu wewe huyu huyu uliyeniona mimi kama vile punguani ile siku ambayo nakushauri. Nikahisi wewe sio kama mimi. Leo unakuja kuniletea mada ya kupenda wewe kwangu mimi. Nakushauri nini? Kama nilikushauri siku ile ukaniona mpuuzi, mimi leo nakushauri nini wewe? Hayo malazi hayo unaojitia wewe saizi. Nakwambia kweli rafiki yangu. Hayo malazi kabisa unajitia. Na umejiona hivyo ulivyo. Si una mwili wako vizuri hapa? Utakuja kuisha wewe, mwisho wa siku utakuja kuwa kama mimi hapa saizi. Mwisho wake tuje kuazimana nguo. Ndio nako kutaka tuelekee, si ndio? Saizi mimi nawahi kazini. Kama huna pa kwenda, hem tuongozane.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Wewe dada. Afadhali nimekukuta.
Nini Mugisha?
Nipe changu, sio nini, nipe changu.
Sasa kaka, nikupe chako na nini mimi? Nina hela mimi. Mimi nina hela au nina chako gani?
Yaani unajifanya mwenyewe una akili nyingi, sio? Nyumba ameuza milioni 47. Mimi hutaki kunipa cha kwangu? Hicho kitu ambacho hakiwezekana hata siku moja. Nipe na mimi mgawo wangu.
Kaka, nimedhulumiwa mimi. Sina hela hapa nilipo. Kwa hapa nilipo nishavurugwa tayari. Sina hela kaka Mugisha. Tayari kanidhulumu mimi.
Wewe nani alikwambia uende kwa dalali peke yako kama ulikuwa hauna njama ya kunidhulumu? Kama kweli ulikuwa unataka mimi kunigaia, tungeenda wote kwa dalali, kila mtu kule apate cha kwake. Wewe kilichokupeleka kule peke yako ni nini?
Ni yako unidhulumu. Mimi sidhulumiwi na mtoto wa kike hata siku moja. Hela yangu utanipa.
Kaka, sikuwa na nia ya kudhulumu. Nitaka kwamba nishauza mimi kule nikuletee chako. Bahati nzuri au bahati mbaya nimedhulumiwa. Sasa nifanyeje kaka? Mimi nina hela hapa. Hana chako, achukua kama ninacho. Mimi hapa mwenyewe kaka nishavurugwa. Kichwa kimejaa maji. Sina hela kaka, unielewi?
Usinitanie bwana, mimi nataka changu bwana. Mimi na nyumba pia inanihusu. Sio peke yako. Kwa hiyo mimi nipe changu tuachane. La sivyo mimi naye udugu tunaua leo hii.
Ha? Wewe Mugisha, usinizingue ujue. Unanijua vizuri. Ufe udugu sijali. Kwa hiyo mimi ndugu yako shakufa tayari, umenielewa eh? Tena kama unataka kuwa ndugu yangu naye kufa, Mugisha. Vipi kwani unaishi mpaka sasa hizi?
Okay.
Kufa ili uwe ndugu yangu. Kwa hiyo kama ndugu hauna na mimi mwenyewe sikutambui. Sijui na sina hela, nimedhulumiwa.
Nipe changu nakwambia. Wewe, nakwambia hivi, hiyo hela ni lazima utaitoa. Sijai kudhulumiwa hata siku moja na mtoto wa kike mimi.
Mugisha, nimekwambia hivi, sina hela. Kwanza hela yenyewe ya kwako, hela yako kingine. Na hisi hata huyo dalali umemtuma wewe mali kwamba nidhulumu mimi. Sasa sikiliza, tutaonyeshana kwenye pande zote nne, nitakutafuta na mimi. Unijui vizuri.
Maumivu yamezidi au kwa sababu hali yangu, wanapandikiza chuki nisifanikiwe ndugu zangu. Siwaoni marafiki sasa wamekuwa maadui kwangu. Mimi nilikuwa mzima, wameiharibu future yangu. Maumivu, maumivu, maumivu,